Wako vizuri.
Lakini watatu wale ambao unasema yani hawa wangekuwa kwenye kipindi chetu cha kina nani, kina Chidi Benz, kina Qchila, kina Juma Nature, kina Inspector Harun, yani hawa ingekuwa kwenye kipindi chetu hawa mambo ingekuwa moto.
Lakini
Yani sasa hivi wapo kwenye age hii ya muziki wa sasa hivi ambao ni mwepesi unavyosema, lakini binafsi ukisikia unasema yes, at least huu ni muziki, at least hawa nawapenda na nawakubali.
Tuseme kwa wanamuziki unakuta Nandy anajua kumsikiliza na kuwa namuelewa kwa wanawake.
Okay.
Alafu kwa wanaume naona nani? Naona Young Killer, Dogo Janja na yule Young Dar es Salaam. Mimi naona kizazi chao.
Kwa sababu kwa nini umewachagua tu wanamuziki? Mwanamke sawa, kwa nini hawa wanaume ni wagumu kama wewe? Sababu bado unaendelea kuipenda hip hop, muziki laini kwako sio kitu.
Sababu kubwa ni kwamba kwanza wametoka pamoja, cha kwanza. Alafu cha pili uandishi wao haufanani. Cha tatu wameteka. Sasa wameteka watu. Wanaweza kuandika. Mimi namwangalia mtu anajua kuandika kwanza.
Okay. Juma, kabla sijampatia Waitumi swali la mwisho, swali langu la mwisho, kwa mfano kama kuna msanii yuko Tabora na kusikiliza right now, anahitaji kolabo, prosesi zako zikoje?
Yeah. Yeah.
Ni ngumu sana, ni rahisi, anakupataje?
Jinsi ya kunipata, na ndio hivyo kwa sababu mtu wenyewe sio kwamba nakaa mwezi mzima.
Lakini kwa mfano kama yani kama kwa mfano kama ataondoka, like, si upo? Yani hataki kuzungumza kwa sababu upo. Kama utaondoka ni njia gani anaweza kuzitumia kupata?
Sasa
Una management ama kwenye mitandao ama vipi?
okay. Yupo kwanza mheshimiwa alionileta hapa yupo, wata organize na radio, alafu process zingine mimi nita organize nao, nitaongea nao tutajua tunachofanya ni nini.
Kwa hiyo kama kuna msanii ambaye anatamani kufanya collab na wewe aonane na MF Studio.
Yeah, of course.
Mema, safari njema pia, uangalie ukijani wa Toronto.
Asante.
Hii ni Toronto, jua.
Yaani mpaka dakika hii najiuliza Abuja tu.
Mwanangu kumbe unapenda kula.
Anajiuliza Abuja.
Sasa kitakachofanyika hapa, kwa vile mnaenda Kaliua, Ben, mupite pale muibebe
Bana wewe. Kaliua, yes.
Sawa.
ili akiwa njiani awe anaila, ndo ladha itakuwa nzuri zaidi. Manake nahisi hata kulala hawezi kulala mpaka kufika Kaliua. Itakuwa swali liko kwenye Abuja tu.
Kwenye Abuja.
Ya, alafu uzuri sasa shughuli imepata mtu na vile Abuja nimeisifia sasa nyuma hapa akili yote ipo kwenye Abuja.
Hapo ni Abuja tu.
Ehe, kwa hiyo pewa Abuja na maji ya baridi kabisa ya Tabora mazuri yale.
Yaani nikirudi Dar tu nyimbo ya kwanza Abuja.
Waya! Juma Waitumi, naomba niongee na Ben ambaye ni afisa masoko kutoka MF Studio, ambaye ni mmoja kati ya yeye ndo ambaye ameorganize the whole show.
Okay.
Ben, tuko na Juma Nature na watu wa Kaliua wanakusikia.
Ndio.
Kwanza karibu sana CG kwa mara nyingine.
Asante, nashukuru sana Naja.
Okay, asante Mungu umetushusha pressure kuona kwamba hamtatuuzia mbuzi kwenye gunia. Manake nyinyi mnasubiri, mwenyewe ambao mnaandaga show. Sasa hivi nawasemea wasikilizaji sio mie. Mnaandaga show yani mpaka ile time nishanunua ticket, simuoni Nature, sioni mtu yote, naona sura za kina hao tu Waitumi na kina Mayunga. Mbona mimi sielewi sasa? At least umetutoa hofu kwamba Nature yupo. Mnaanza Kaliua kesho, baada ya hapo
Ya kwanza, hatujawahi kuuza mbuzi kwenye gunia. Show zetu sisi huwa ni za ukweli.
ya MF hapo nawapongeza.
Na jambo la pili, MF tuko serious kwa kila jambo tunalolifanya, hatufanyi maigizo.
Okay.
Na kwa sababu ni nyumba kubwa ya mziki Tabora na ni nyumba kubwa ya audio and video recording, lazima mambo yetu yote tuyafanye kisayansi, hatubahatishi. Na tumeanza Kaliua, tunaanza Kaliua, safari itaanza muda mchache ujao. Kesho tutapiga show hapo Kaliua katika ukumbi wa Fulangenge. Na baada ya show hiyo tutaondoka, tutakuwa na safari ya moja kwa moja kuelekea Igunga. Kwa hiyo ninaomba na watu wa Igunga nao wanaonisikiliza wakae standby. Baada ya kutoka huko tutarudi hapa Tabora Manispaa. Baada ya kurudi hapa Tabora siku ya tarehe 11, tarehe 12 tunawapa taarifa ndugu zetu wa Goweko hapa jirani kwamba na penyewe tunaenda kuangusha moto na Sanecha, na baada ya hapo tarehe 14 tutakuwa naye hapa mjini.
Du. Hatimaye Uyui nao mmewakumbuka.
Tumewakumbuka Uyui pia.
Wako sio kwa Uyui Waitume?
Ya ile ni iko wilaya Uyui.
Yeah, ipo Yui, ipo Yui.
Ya, manake mna malalamiko mengi sana Uyui.
Yeah.
MF Studio mna madeni makubwa, at least mkiwapelekea Juma Nature basi mnaweza mkasamehewa.
Kimsingi tunakwenda na tutafika kila mahala. Lengo letu na dhamira yetu kubwa kwanza ni kutangaza bidhaa zetu na kuleta burudani kwa wakazi wa manispaa ya Tabora.
Okay.
Na tumemleta Juma Nature ni kwa sababu huyu ni legendary yeye kama jinsi anavyosema, na wateja wetu pia ni vijana ambao wanachipukia katika ulimwengu wa mziki. Kwa hiyo kwenye masuala mazima ya mziki, ukitaka kumfundisha vizuri kijana, mletee mkongwe na mtaalamu kwenye mziki, usimletee mtu ambaye ana kashfa nyingi, ana skendo za ajabu ajabu. Kwa hiyo nadhani kwa kupitia jukwaa hili sasa, kwa kupitia Nature, vijana wajipange.
Okay.